Katika dini yetu ya Kiislamu kuna kitu chaitwa eda. Na hapa nataka wanaume mnisikize vizuri. Ingawa sisi hatuketi eda, lakini waketio eda imam ni wake zetu au ni maukhti zetu au ni madada zetu. Said Majid, usitoke, ngojea imalizike hili. Linakuhusu sana haswa wewe. Sijui msije ukasema yeye la muhusu vipi ana eda. Haya masala jamanini yana hatari sana. Mimi nataka kuzungumzia eda la kufa. Eda la kufiliwa, yani eda la mwanamke kufiliwa na nani? Eda la mwanamke kufiliwa na nani? Hili eda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambiaje? Walladhina yutawaffawna wa nisemaje ile aya ya eda? Ah? Walladhina ile ni wasiyatan liazwajihim mata'an ila alhawli, la ile arba'ata ashhurin wa ashara. Nataka hiyo aya. Hakuna aliyehifadhi Qur'ani hapa? Angalieni kwenye miswahafu sasa hivi. Ah? Ehe. Wewe waja hiyo hiyo. Nataka arba'ata ashhurin wa ashara. Wewe ukiandika wa ashara tu utaipata hiyo aya. Ah? Ah, sio. Hey jamanini, yani mpaka sasa. Ah, saumu kali kweli. Sio. Mimi nakwambia arba'ata ashhurin wa ashara. Mimi nikiingia sasa hiyo nitaitunda. Walladhina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna. Sasa ile pia ni yatarabbasna bi anfusihinna. Yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin. Neno arba'ata ashhurin wa ashra, miezi mine na siku. Kuwa na mimi hapa, miezi mine na siku. Kuna masaa hapa? Mtu akikwambia bwana, nataka ukae siku tatu, muhimu ukamilishe siku tatu. Haimaanishi kukamilisha siku tatu uanze mwanzo wa siku mpaka mwisho wa siku ndio utakuwa umekamilisha siku. Kwani wewe ukinena mimi kesho siku nzima nitakuwa mahala fulani, ina maana ni 24 au ni kinachotulikiwa ni siku? Mimi nikaenda mahala 22 hours, siambii nimeenda siku nzima. Nikaenda mahala 13 hours, siambii nimekwenda siku nzima. Yaani zaidi ya masaa nilikuweko kuliko masaa kidogo. Waambiwa wewe nini? Umefanya jambo siku. Jamanini, hapa kuna nukta muhimu sana nataka nizungumzie ili munifahamu. Eda ni miezi minne na siku ngapi? Aiwa. Eda ni miezi minne na siku ngapi? Siku yaanza lini? Siku Kiarabu yaanza lini? Tumekubali siku yaanza magharibi. Yoyote anayekufa baada ya magharibi yuhesabiwa amekufa siku ile nyingine. Maana kama leo sisi Kiswahili leo juma ngapi? Na magharibi ya leo itakuwa ni usiku wa juma ngapi? Kiswahili leo juma ngapi? Magharibi ikiingia ni usiku wa juma ngapi? Jumamosi. Kiswahili. Maana Mswahili akikwambia bwana, mmekualika Jumamosi uje kula kwangu, utakwenda lini? Leo usiku. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Mtu akikualika njoo Jumamosi usiku utakwenda lini? Leo. Si ni leo? Lakini sasa Kiarabu usiku wa leo wa juma ngapi? Kwa hiyo afae kuanzia magharibi amekufa juma ngapi? Tuko hapa. Utasema naam, kisha utakwenda kufanyishwa mambo nyumbani, sio katika sharia. Mtu anayekufa baada ya magharibi ya leo, huyo amekufa juma ngapi? Hufai kumhesabu amekufa Jumamosi, utakosea. Wajua makosa ni kwamba utamweka mtu kwenye eda na yeye hako kwenye, au utamtoa mtu kwenye eda na yeye bado haja. Tuko hapa vizuri? Shika hapa vizuri. Yoyote anayekufa kuanzia magharibi amekufa siku nyingine, hajakufa hii siku utokayo wewe. Anayekufa leo magharibi amekufa Jumapili.
Hiyo Ramadhani ngapi? Hiyo Ramadhani ngapi? Magharibi ikiingia tunaanza kuhesabu ngapi? Magharibi ikiingia tunaanza kuhesabu ngapi? Atakayekufa magharibi ya leo amekufa Ramadhani ngapi? Ukimhesabia tatu umemdhulumu. Utamwekea mtu zaidi ya siku. Kumbe amemaliza eda, yeye ungojea subiri. Bado uko kwenye eda la nini? Sasa tatizo lilioko ni hili. Magharibi siku tumesema yaanza magharibi. Na siku yaisha saa ngapi? Magharibi. Magharibi ndio yaanza siku na magharibi ndio yaisha. Anayekufa kwenye kuanzia magharibi mpaka kabla magharibi huwa amekufa mwezi 4. Kwa hiyo magharibi ikiingia huwa amekamilisha siku. Kufa hakuna time, iko siku. Kufa hakuna nini? Time. Kufa kuna siku. Haambiwi mtu amekufa saa ngapi au amekufa siku gani. Kuweza kuijua siku ndo tuangalia time. Lakini hakuna anayeambiwa amekufa saa ngapi, huambiwa amekufa siku. Yaani mtu amekufa alfajiri, ati mwanamke aketi na eda mpaka alfajiri, ndio ikifika alfajiri hilo eda ushuka. Halo kwambia nani? Kufa si masaa, kufa ni nini? Jamanini, nifahamuni, wanawake watupeleka watakavyo wao na sisi tumekubali tu. Yaani mimi nimekufa, nitaipigia mimi wenyewe manake hamutaki nyinyi kufa. Mimi nikifa kama sasa nimekufa mimi. Hiyo Ramadhani ngapi? Nahesabiwa nimekufa Ramadhani 3. Ikiingia magharibi ile ya kumalizia siku ya 10, eda tayari limeshuka. Haingojewi ati mke wangu aketi mpaka pole mke wangu, manake na yeye anasikiliza, mbona mume wangu yua? Nitakufa kwa time, sitakufa kwa mifano. Kisha nikipiga mfano wa kuoa pia msilalamike, unaona mbona tupige sisi mfano? Yaani mke wangu ati aketi mpaka sasa saa ngapi sasa? Saa 8 na dakika ngapi? Ndio eda litakwisha. Urongo. Kutezana shere. Ikiingia magharibi tu. Sasa tuseme leo ni Ramadhani kwanza. Hii ndo Ramadhani tarehe 1. Ramadhani hii saa 8. Ina maana eda ni miezi 4. Ramadhani mfungo wa kwanza, mfungo pili, mfungo tatu. Sawa? Si hii Ramadhani? Ramadhani na mfungo wa kwanza na mfungo pili na mfungo tatu. Sasa mfungo 4 tarehe 10, la ndio mfungo 4 tarehe 10 mimi eda lafanya nini? Lakini litashuka wakati gani? Magharibi ikiingia kwisha. Kwa sababu ile siku ikianza haiangaliwi alikufa ule mwisho mwisho. Afao saa 12 na dakika magharibi wadhiniwa saa ngapi? Tuseme na nusu. Afao na dakika 29 na afao mwanzo wa magharibi wamekufa kwenye siku. Huyu amekufa mwanzo wa siku na huyu amekufa mwisho. Sisi hatuangalie alikufa saa ngapi. Alikufa siku. Kwa hiyo afao mwanzo wa siku na afao mwisho wa siku wote ni sawa sawa, eda lao wote la shuka wakati gani? Lakini na mafuta haijafika 24. Hey, eda halina masaa, eda halina masaa, eda lina ma. Tumefahamu lakini hapa tumefahamu wanawake wengi hukosea namna ya kuketi eda. Kama mtu siku imeingia ye hungoja ati mpaka kesho saa 8, lakini alikufa mtana. Sasa afa mtana na afa usiku katika kumaliza eda ni sawa. Imefahamika hapa? Imefahamika vizuri hapa? Haya, mwendeni mkafanye makosa. Shauri yenu, mimi simo. Mimi nimewabainishia ma ala rasuli illa balagh. Ingawa wanawake hatokubali, haya wanawake mwashindani ikiwa jambo hawalipendi, lakini na wewe pia mwambie kuisha eda lako, kuisha, hakuna kuketi. Kwanza hakuna kuteremsha eda. Ulisikia mtu amepandishwa eda? Limepanda leo leo. Ile eda automatically, mujarrad ya mimi nimekufa, eda tayari lishafanya nini? Na ikifika ile siku hakuna ati ngoja mpaka akaoge, mpaka akafanya nini. Mimi nakumbuka mmoja siku moja aliniambia, ustadh, ni mambo gani yatakiwa nikiteremka eda? Ambia uwete kadhi na mume kabisa akuoe. Salala, salala gani? Sasa ulikuwa unataka kufanya nini? Eda wewe ulikuwa huoleki, una eda. Eda limemaliza, fanya nini? Lilobakia kufanya nini? Kuolewa. Nenda bwana.
Ha? Hanenda. Tumefahamu ha? Naam, kama kwenye swala bismillah. Naam. Haya ustadh. Mmelifahamu ili swala? Hukumu yake ni kama mimi nimemuoa mwanamke na ule mwanamke ana mtoto wa kike. Si mtoto wa zinaa, si wangu. Mimi nimemuoa mwanamke, mwanamke naye ana vijana wa kike, wawe wa zinaa, wawe ni wana waume. Lakini mimi mujarrad ya kumuoa ule mama na shati mambo mawili, mwanzo ni muoe, pili ni muingilie. Tufahamiane vizuri. Ukimuoa mwanamke watoto wake hawawi ni maharimu yako mpaka ule mama ufanye nini? Ulale naye. Kama hujui kulala naye tuatie sisi. Kinyume, ukimuoa binti, hata mama kama hata ule binti hujalala naye, automatically mamake ni mamako. Mimi nikimuoa mwanamke yoyote mamake ni mamangu, lakini nikimuoa mama mtoto wake hajawa mtoto wangu. Sijui umenifahamu hapa Fara, umefahamu hapa? Yaani wewe umemuoa mwanamke na umeoa mama, shoga ya mami, na lile mama lina zisichana, sawa sawa, wewe zisichana, wawe ule mama mwenyewe naye ana wake wakuu. Pengine mama mwenyewe ana miaka 50 na ana binti wana miaka 30, wana miaka 40, ndio sio? Sasa wewe umemuoa msikitini, ukija nyumbani, kumbe huyu mama ana watoto wazuri namna hii. Mama vipi? Mama wana, mimi nimependa hawa wana kushinda wewe mama. Basi hakuna neno, ni hata umoe huyu yafaa. Wewe ukimuoa mama, binti hawi haramu, ni maharimu yako mpaka ulale na nani? Na mama. Sio wale binti zije uncle uncle, na wewe uzitie huku ukizitia huku, bado hazijakuwa watoto wako. Si wataka nikupe aya ya Qurani? Huyu aitwa Rabiba, wa rabaibu abnaikum. Rabiba ni ule mtoto wa mke wako. Na kinyume sasa, na kinyume, na mimi mwenyewe nina watoto, sawa? Mimi mwenyewe nina watoto pia. Wale watoto nilionao mimi kwa huyu mama ni hukumu yake ni tofauti na hukumu ya mimi kwa yule mama. Mimi mujarrad wa kumuoa huyu mama, watoto wangu washakuwa ni watoto wake, nilale naye nisilale mimi watoto wangu mujarrad mimi sasa, si mimi sina watoto wangu hawa. Mwanamke yote nikisha kumwambia hey, ule nilimuoa, hana haja kuniuliza ulilala naye. Mujarrad kwa mimi nishamwambia nilimuoa, hashakuwa huyu nani yake? Mamake. Lakini kinyume, mama nilomuoa watoto wake hawawezi kuwa ni watoto wangu mpaka nilale naye yule mama. Sasa wale watoto waliwazaa wa halali au ni wa haramu? Siku nikilala na huyu mmezaa naye, mmemuoa nkazaa naye, yoko khalas, zaidi ya kulala naye. Ukisha kulala na mama, kila mtoto alomzaa na atakaye kumzaa, manake weza ukamuoa siku moja ukaatana naye, lakini ana watoto aliwazaa. Baada ya kumwata wewe akaolewa, ana watoto amezaa, si wewe ulilala naye? Kila kitakachozaliwa na yeye ni maharimu yako, na kila kitakachokuwa kimezaliwa na alozaliwa na yeye ni maharimu yako. Umefahamu hapa vizuri? Ehe. Na mtoto wa zinaa waweza kumuoa? Huyu asema, yani mtoto, wajua mimi hutoa mfano siku zote hunu. Kuna shamba ina miembe, kuna shamba ina, mwajua maana shamba? Hamujui maana shamba? Ahmad Albeti, shamba maana yake nini? Sisikii. Ha? Maana shamba ni mkusanyiko wa miti ya mtu.
Si ndio ikaitwa shamba? Manake kwa nini ikaita shamba? Kuna mfano mwingine nataka kutoa, kuna na msitu na miembe. Shamba lina miembe na msitu. Msitu maana yake ni miembe ni ile ile, lakini iko msituni. Mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni msitu, mwenyewe yonda. Tuko sasa. Je, ule muembe ulioko msituni una maembe, ni haramu kula? Nijibuni, sema hata kama ni haramu. Maembe umekuta muembe msituni, msitu. Mwajua maana msitu? Yaani sehemu ambayo haina mwenyewe, ukakuta muembe, utanena zare hilo, ndio lamini, utaitundia yale maembe. Lakini umeona muembe kwenye shamba, utaitundia? Ndio mimba ya haramu, mimba lakini ina mwenyewe, ina mwenyewe. Pangine miskini, ule mwembe ulioko kwenye msitu ni wewe ulikula embe kutoka shambani kwako. Shambani kwako ulikula, ukipita pale ile koko ukafanya nini? Lakini tutakwambia maadamu uliotupa koko wewe ni mwembe wako. Sisi uangalia palipomea ni pako si pako. Hatuangalii ile koko. Sijui mwanifahamu hichi Kiswahili? Hatuangalii koko nani aloitia, tuangalia ardhi ilotiwa koko ilikuwa ya nani? Haina mwenyewe. Tutanena mwembe hauna yoyote aweza ku. Jamani, hebu msinifanye mpaka kanena maneno kinaga ubaga. Mfano wa mimba ya haramu na mfano wa mimba ya halali ni mfano wa shamba na msitu. Wewe una shamba lako kuna miembe, ukatukua ukala embe, ukifika msituni ukaitupa ile koko. Ulotupa koko nani? Ikamea mwembe. Mwembe lakini umemea wapi? Ndio mimba ya haramu. Lakini ule mwembe wa msituni utanena mbako? Kwa sababu ardhi sio, ndio elewa basi. Sasa hata ule mwembe ukatoka wafanana vile vile na miembe yako, copyright. Usema lakini wafanana na afanane na wewe muoe. Lakini sijui mmenifahamu? Sijui mmenifahamu hapa? Ule muembe ulioko msituni na miembe uliokuwa nayo shambani, copy paste. Lakini tofauti ni kwamba pale kwenye shamba iko kwenye ardhi yako na hapa kwenye msitu si ardhi. Kufanana haijalishi, oa. Sasa mimi nimezaa mtoto wa kike ufanana na wewe, ndio ufai kumuoa? Sheria angalia kufanana. Tuko sheria angalia amezalikana na wewe hakuzalikana basi. Eh? Eh. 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 Sasa ndio hayo, mimi nimemuoa mwanamke una na kijana, ndio ule mwembe. Ima mimi nikama nataka ule mwembe ni ununue ule mwembe, lakini mimi kwenda kwenye ardhi na ardhi ina na mwembe, nikimeza kitu kwenye mwembe khalas, nikimeza kitu kwenye ardhi kile kilomea kitambo kimekuwa si halali yangu tena. Sasa utakula mti na tunda na mtiwe hatari. Hasikia alivyokuwa hatari ati yeye amemuoa mama na mtoto wa haramu, ataka ule mama ale na mwana haramu. Hatu maadui. Akwambia mtuzi wa samaki, mtuzi una na samaki, si utakula mtuzi na ule samaki? Hakuna hiyo. Naam. Sharia kuna vitu viwili, kuna ibadati na muamalati. Kwenye sharia kuna vitu aina ngapi? Vitu viwili. Kuna ibadati, kuna vitu vaitwa ni ibada, kuna na mambo ni masala muamala. Ibadati ni lazima kile kitu utakachokifanya kiwe katika dhamiri yako ndivyo na ulivyokifanya ndivyo. Lazima ipatikane sharti ngapi? Yaani mimi ni mathalan, mimi naswali na najua sifai kuswali, hata nikaswali ndivyo, swala haiswihi. Nimeswali ndivyo, lakini kumbe mimi mwenyewe ninavyoswali nasema mimi naswali tu, lakini hii swala haimo. Hata kama imo huwa haimo. Pili, Wewe umeitakidi imo, lakini uhakika wa mambo haimo. Kwa mfano, mimi nimeswali najua tena mwenye leo wallahi namuona Mungu live live, lakini kumbe ukimaliza kuswali ukaona kwenye nguo yako kuna najisi. Katika kuswali wewe umeswali vizuri, lakini yafaa kuswali na nguo ina najisi? Kwa hiyo vitu viwili lazima vipatikane katika ibada, iwe ndivyo na itikadi yako unaitakidi pia iwe waitakidi ndivyo. Kinyume na muamalati, mimi nakuuzia hii na hakika mimi si yangu, mimi nauza tu ni jeuri. Mimi najua hii mathalan, hii ya nani? Hii ya nani? Mmoja katika mtoto wangu akaitukua akataka iuza. Yeye anajua kwamba iwauza mali ya nani? Lakini wakati alipouza, yeye anajua wakati yeye iwauza kwa anajua kwamba hii si mali, lakini kumbe uhakika wa mambo pale anapouza, mimi nimekufa na katika mirathi kumbe mwenye kurithi hii ni nani? Lakini je, alipouza alijua kwamba hii ni haki yake katika mirathi? Yeye aliuza ni unyama, imeswihi. Umeona, wakati afanya dhamiri yake ya msuta kwamba wewe wafanya kitu kibaya bwana, wauza mali ya babako, lakini uhakika wa mambo ni kweli yeye hauzi mali ya baba, yuauza mali ya nani? Yake yeye mwenyewe, lakini yeye hajui kama yuauza ni yake yeye mwenyewe, imeswihi. Ila kwenye ibada, ibada lazima iwe yenda sambamba na ile hisia unaohisi wewe, iwe ni kweli. Lau imekuwa si kweli baadaye ndio mimi na swali najua kwamba hii swala sivyo, mimi bwana sikutawadha. Mimi na swali najua sikutawadha, baadaye nikajua kumbe nilikuwa na udhu, haikusui ile swala, kwa sababu wakati niliposwali niliswali na mimi najua kwamba sifai kuswali, sina udhu. Sawa. Sasa wakati nilipofuata bubu, bubu afaa kufuatwa? Bubu afaa kufuatwa? Hafai. Sasa si makosa yangu, mimi sikujua. Kwa mfano, sawa, iko katika shurutul qudwa an la ya'lama butlana salati imami. Mimi muhimu nisijue kama huyu imamu swala yake si makosa. Sawa? Mimi najuao imamu swala yake iko, imamu ametuswalisha. Kama kile kisa tulokitoa hapa kwamba jamaa aliswalisha alfajiri hapa akasoma Suratul Kahfi nzima, na jamaa miskini amefunga swala atakuwa gari ya Tanzania. Gari pipi, upiga honi, upiga honi, huku upigiwa simu akitoa na Tawakal office, lakini sasa uko ndani ya swala. Soma Suratul Kahfi nzima, kimaliza akasoma Surat Maryam nzima. Kimaliza gari zimeshakwenda, imamu akainuka, salamu alaikum bwana, mtanisamee ninaswalisha lakini nasahau kutawadha. Yani swala yote ndefu yote nimekosha. Ule bwana aliinuka akamwandika bao. Shenzi sana, umenikosesha safari na kusimama kwa urefu wote kumbe. Lakini sasa kiswala haya hata masala ki story. Je, swala sisi lazima tuilipe? La, kwa sababu sisi twajua imamu yuko, hatujui kama imamu ana doubt, kwa sababu yule imamu twafaa kumfuata, hatufai? Ile ila alokuwa nayo sisi hatuijui, si ile ya kuweza kujulikana kweli imamu ataingia kibulani au bila udhu aipijishe watu mara tu. Umeona? Sasa hapa mimi silazimiwi kufanya nini? Kuilipa. Ni yeye sasa imamu aende akatawadhe aswali, lakini sisi swala yetu iko sawa. Lakini la, wewe umemfuata mtu asli haifai wewe kufanya nini? Sasa mimi sikuwa sijui sasa ingekuwa wajua ungepata plus, hufai, swala haikuswihi na plus madhambi. Lakini Mungu alikuwa kuwa hujui hakukupa. Ni kama mfano ule mtu amekula sasa, mtu amelala akiinuka sasa yao kumezimwa taka na amechelewa magharibi kweli, akaipigia chakula mpaka ile alhamdulillah, ukilala kumbe raha, ukiinuka saumu ishamaliza. Akifungua dirisha namna nini kweupe, saumu anayo? Saumu anayo? Hana, kwa sababu yeye alikula kujua kwamba magharibi, lakini kumbe magharibi bado. Tutamwambia madhambi huna, lakini saumu ya, hakula kwa kuwa amesahau saumu. Yeye amekula kwa kuwa tayari wakati wa kufanya nini? Wa kufuturu, lakini kawa bado. Umeona sio? Sasa Kule kukosea kwake haikumfanya kuambiwa wewe haina neno, endelea. Kama alikula kuwa amesahau kuwa yeye amefunga masala mbali, lakini yeye amekula kwa kujua kwamba wakati wa magharibi na kumbe magharibi haija. Asante, si haba. Kuna suala huwa laulizwa, halil abdu mukhayyarun am musayyarun? Je, si twapelekeshwa? Khalas, yani wapelekeshwa. Kiwa wewe kuwa teja huna budi, lazima utakuwa teja. Kiwa wewe kuwa shekhe huna budi utakuwa shekhe kivyovyote. Au ni musayyar, yani sisi ni mukhayyar am ni musayyar, yani sisi twapelekeshwa au tumeatiwa khiari sisi wenyewe, we chagua. Yani mimi nimewatumilizia mitume, mitume amekuja kuelezea manhaji yangu, the choice is yours. Wewe sasa ndo utachagua, wataka kuwa vipi, wataka kuwa mtu gani, wataka kuwa aina gani. Au khalas tumekuwa program sasa, khalas Mungu amejalia, khalas fulani lazima litakuwa kadhaa, litakuwa kadhaa. Wewe hata ukajaribu kuwa vipi, wewe haiwezekani, utakuwa kadhaa tu. Mpeleke rihabu, ameshaandikiwa huyu atakufa teja, atakufa teja tu. Mpeleke sijui wapi, ameandikiwa. Je, ni yapi katika haya mawili? Kauli iliyokuwa na nguvu kwa wanazuoni kwamba sisi ni mukhayyar, sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aya nyingi ametuambia inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma man shaa falyumin wa man shaa. Ikiwa Mungu ametupa choice tuchague, atakaye amini, asotaka akanushe, shauri yake, kwa sababu mimi sina haraka na nyinyi, nyinyi mtapambana na mimi. Sasa maadamu ametupa khiari, ni kwamba sisi hatupelekeshwi, sisi tumekhiarishwa. Kile ni kisingizio cha kusema haya ndiyo majaliwa yangu. Mbona ukiona moto yao ketize kitini useme majaliwa yangu imeandikiwa kuchomeka, utakwenda mbio hata kama huna miguu. Kwa hiyo Waswahili hukwambia yule adaio hakimbii bado hayafanya nini, hayafukuzwa. Lakini ngojea wewe kule, siku moja hapa kulitetemeka ardhi, kuna watu siku zote huwa hawawezi kushuka. Siku hiyo wao ndo walifika Mbetini. Siku moja hapa kumetetemeka ardhi hapa, kuna ile jumba karibu na msikiti wa Marembo, ile jumba refu pale pale tini, utafikiri ndo watu wamefufuliwa wale wayu. Kuna zizee tele uketi nyumba ile zote ziliweza kushuka. Nini waliona sasa hichi nini, hichi kifo hogaya. Sasa saa ingine mtu kukwambia bwana, fanya hiyo ndio majaliwa, ndio huku nkusingizia, huku nkumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, na ndio angalia wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema kwamba mwanadamu akiumba kisha huandikiwa huyu ni mwema au ni muovu. Wale maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, idhan nattakil, kiwa mimi nimeshaandikiwa mwema khalas, kwa nini niisumbue na mimi nimeshaandikiwa mimi nitakuwa mwema? Na kiwa mtu ameandikiwa muovu, kwa nini aisumbue ende misikitini asome Qur'ani? Wewe umeandikiwa kuwa muovu, badala ya khalas, afadhali ulie pare, au sio? Ya nini uwe na istiqama, ya nini uwe na murua, ya nini uwe na hishma, ya nini uwe na adabu? Mimi nimeshaandikiwa mimi ni ovu, khalas, mimi nitakuwa maovu yote niyafanye mimi. Mtume swalla sallam akanena, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa, jifanyeni. Mwenyezi Mungu humsahilishia mtu kwa lile aloombiwa. Wewe utaona kwamba kuna waja, wewe zungumza naye, mwambie hata yeye msikitini kutatolewa bahasha hai. Yaani kuna waja hata ukataka kumtia peponi kwa pesa hataki. Senti, kupa senti uingie peponi sitaki, mimi afadhali niingie motoni kwa mboko. Sasa si yeye, si kwamba amepelekeshwa, ni yeye amekataa, ni yeye amefanya nini? Lakini si Mungu kwamba amemwandikia kwamba wewe lazima uwe kadhaa.
Na Qur'ani yatueleza wazi, walau aaddu, nena ile katika Suratul Anfali kuhusu wale munafikina, walau arada Allahu khairan la asma'ahum. Nena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea wale wanafiki, lau wao wenyewe lau wangejiandaa kutaka kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu angewasailishia wakatoka, lakini asli wao wenyewe walikuwa hawataki. Mungu atakusailishia yeye na wewe mwenyewe hutaki. Wewe taka, kisha mwambie ya Rabbi, mimi nataka, ya Rabbi nakuomba uniafikie. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka nyumbani akisemaje? Bismika Allahumma kharajna wa anta akhrajtana, wewe ndio ulotutoa. Allahumma sallimna wasallim minna warudana salimi, ndio dua yake. Ona, ni Mungu amenitoa, sasa nakuomba wewe Mungu unirudishe salama. Mimi nimeshapangiwa, mimi nitakuwa haya. Wewe umeatiwa khiari, wewe umeoneshwa ndia mbili, zinna hadainahu najidain falaktahama alaqaba. Umeona, hadainahu najidaini, ndia mbili, tushamuongoza ndia mbili, imma falaktahama alaqaba. Haya sasa, patiliza, panda milima. Wama adraka malaqaba, huyo milima ni ipi? Kaambia faku raqaba, kama kuna mtu ana matatizo msaidie, au it'amun fi yawmin dhi, kulisha, lisha watu kila mmoja. Wewe wasikia hivi sasa, kila mmoja alilia uchumi, lisha watu, wewe uketizie uzidi kuubana na uchumi wako. Akaeleza watu wa kulishwa ni watu hawa, yatiman au miskinan. Ama hiyo ndio ndia Mungu aliotuwekea. Lakini sasa wewe wataka yani chembe chose na Umar, wataka Mwenyezi Mungu yani akujalie kama ulioko kwenye zimba, hoyo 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 hoyo, yani wewe hupekwa tu. Waswahili kwambia ukibebwa usirereshe, usimrereshe miguu, ngalau kazana kazana. Haitokuwa namna hiyo, haiyapangwa dini hiyo kwamba khalasi mtu aenda mwenyewe tu, shati uamue. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia huffatil jannatu bil makarih, pepo imezungukwa na mambo ambayo kwamba nafsi yachukia, nafsi nzito, nafsi yaona ugumu, nafsi yaona thakili, nafsi haipendi, nafsi haipumbai. Sasa vipi wewe utaweza kupambana nayo mambo kama hayo uyafanye? Wa huffatin naru bishahawat, na moto umepambana na matamanio. Furahi nafsi kwambia tena tena, wasipokuwa na adabu kwambia swa bwana wata twende tukapumbaze hela roho pumbaza kwa masia, badala roho kuipumbaza kwa taa, yeye kwambia bwana watakale tukale raha kidogo. Raha hiyo kumwasi Mungu raha wewe namna gani? Lakini angalia ni nini shahwa, nafsi ikipenda kitu akiona ntamu. Wa huffatin naru bishahawat, moto umezungukwa na matamanio. Yale matamanio ukiyavuka umeingia, umevuka boma la moto. Unasema sitaki bwana, usinipeleke huko, siyataki hayo. Lakini kile kile kipendacho nafsi ndio moto uko ndani yake, kile kile kitu kiwacho na nafsi ndio pepo. Bana, tunajuzwa hapa kabla alfajiri salala, nyinyi mmezidi sana bana, dhuhur, alasir, gharib, hata alfajiri bwana, kabla alfajiri tutaweza tusilale bwana. Kuna na wake zetu ana haki. Angalia tena shetani hodari hapo, hukwambia kuna sasa wewe hela hoyo mke wako ukitoka taraweheni anda naye lakini atakutolea kipengee huko nyumbani, hutola kumuuliza haya, hukuya juzuni, ulisoma juza nyingine, usingizi unipitia, ulikuwa huna nia, ulikuwa huna nia. Sasa shetani saa nyingine hukuetea waita istidraj, sanastadrijuhum min haithu wa umli lahum inna kaidi matin. Istidraji yani shetani hukusawirishia amali njema, kukuwasa na amali njema. Nakwambia bwana wewe bwana, alhamdulillah, nga wewe henda darasani ni habas kama wengine, nga wewe henda darasani na sasa angalau ketu tezekera, lazima kwa na sasa uende tarawih asubuhi saa adhuhuri, wewe uko darasani mpaka saa 9 haitoshi hiyo. Wangapi hawendi? Wewe umewashinda wangapi? Huulizi ni wangapi wafanyao zaidi ya haya ni yafanyayo. Na Mtume akatuwekea kaida, akatuambia kwenye kheri usimwangalie ambaye uko chini yako. Kwenye dunia ndo mwangalie yule ambaye mi hulala nyumbani, mi hulala nyumba kukodisha, kuna mwendani wangu hulala shibunde. Ewa.
Mimi ula hoteli, kuna mwingine hungojea mingi toka hoteli aniombe. Ewa. Lakini kwenye ibada angalia alokuzidi, angalia anayekesha msikitini, angalia anayesimama usiku mzima, angalia anayesoma juzu 30 kwa siku, usiangalie alhamdulillah minga ushika hata kwa mangombo moya. Kuna wengine hata hawayawe kufungua ule mswafu. Haiendi namna hiyo. Swala lingine lilikuwa watu uganga haifai, ni haramu. Lakini zingine kuna mtu hatopoleki mpaka kupitia uganga. Tusikize vizuri hapa. Uganga ni haramu, lakini kuna mtu hatopoleki na yeye amefanya uganga mpaka tutumie haramu. Mwenyezi Mungu hayajalia tiba ya haramu. Mungu hayajalia mtu kutibiwa kwa haramu. Mungu hayajalia katika haramu kuna dawa. Wengine mtu ananiambia mbona mikojo ya ngamia, mikojo ya ngamia si haramu, ni najisi tu. Si haramu, najisi. Na imethubutu kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dawa ya maradhi. Na hivi sasa watu hufanyia dawa ya kensa. Kuna kitu najisi, kuna na kitu haramu. Haiwezekani umtopoe mtu kwa kupitia ushirikina. Yani wewe umkosee Mungu kwa ajili ya kumtopoa. Usimkosee Mungu, mwate afe. Kwani ule aliofanywa uganga ana madhambi yeye? Mimi nimerogwa. Mungu anihifadhi. Simtazekea shekhe mwingine tu. Kuna watu kimizia miti mate kitichi wae mapema basi kabla hatuyarogwa. Yani mtu amerogwa ana madhambi yule alorogwa? Mwenye madhambi ni ya nani? Ni ya yule aliyofanya nini? Alomroga. Lakini wewe alhamdulillah ndio enda zako peponi, utatutesa sisi tu sasa. Badala alikuwa mwenyewe ustadhi akitaka kwenda chooni enda mwenyewe, sasa amekuwa huinyia sampuli sampuli mbele za watu. Ni dharubu, ni dharubu. Lakini la, hana madhambi yeye. Sasa kwa nini tu twende tukamkosee Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumtoa kwenye jambo ambalo si madhambi? Sijui mmenifahamu hapa? Na alhamdulillah hakuna ilaji ambazo kwamba ni rahisi za kuweza kumtibu kama hizi ilaji za kutopoa kwa dua. Ni kumpata tu mtu ambaye kwamba ajua. Unajua hata madaktari hawa, hata hawa madaktari utasikia mtu fulani daktari wa figo, ukienda kwake badala ya figo ikaingia na ini ndani yake. Na mwingine mashallah ukienda mwambie ule hodari, lakini ule mashallah hakuna alokwenda kwake ila amerudi. Au sio? Kuna kabuli, kuwekewa kabuli. Kuna watu Mungu huwatilia kabuli. Huyu akakuzungua ukatoka kwenye matatizo. Mwingine kama wakati wa Imam Ahmad bin Hanbal, kulikuwa wajua Imam Ahmad bin Hanbal ni mmoja katika mashekhe walikuwa hodari sana kutoa majini. Sana. Sasa kulikuwa na mwanafunzi wake humfuata kila siku, usikia kisomea watu majini, watu wakipanda, watu wakipanda, akipanda akitoka. Ule mwanafunzi alipokufa Imam Ahmad bin Hanbal, mtu akiwa na jini yunena, mimi najua kusomea, henda kusomea. Lakini sasa akisomea wale wenye kusomewa makini kama sio. Sura nini nini? Siku hiyo jini akamwambia sura ndiye, lakini mwenye kusoma siye. Manake ule alipokuwa akisoma wale majini wakifanya nini? Wakiathirika na kile kisomo chake. Wewe wasome mwenyewe ufikirie utakachokupewa. Umeona tofauti? Yaani ule alikuwa akisoma na hafikiri, hana lengo kwamba mimi yo kitoka mambo mazuri yo takula pishori. Yeye akifikiria kumsaidia mtu, innama nut'imukum liwajhil la nuridu minkum jazaan. Lakini wewe Izudin ukienda kusoma mwanzo angalia hela huku kwa 250 huku kwa 1000. Maanake angalia ile sitting room, ukiona kuna TV ile ya mwili wa zamani lile la kufura tumbo lile la figa 8 nena huku ukipoaza tukutuku shukuru. Ukiona skrini flat screen unasema mambo mazuri. Angalia wewe saa tu ya ukutani huku huku hata hakupikeshi baba mpesa baba. Umeona? Sasa badala ya kuwa na ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu umekuwa ufikiria utakachopewa baada ya lile zunguo. Zunguo litaingia kabuli. Jamani, ni tofauti ya Madrasa ni hizi hizi, sitaki kutukana watu wala sitaki kuwazungumzia watu kwa vibaya, lakini nataka niseme tofauti yetu sisi na wazee wetu. Wazee wetu walikisomesha bure na walikuwa hawasomeshi bure. Kuna bure na bure, sijui umefahamu maana bure na bure. Walikuwa hawakubali kusomesha bure. Kusomesha bure vipi? Yaani akusomeshe na wewe hujafahamu. Umefahamu? Kule kumsomesha mtu bure maanake umemsomesha na hakufahamu. Faida ya kusomesha mtu nini? Akitoka ajue mimi nimesomeshwa. Leo utakuta skuli mwalimu atasomesha afahamuo, shauri yake, apatae janjae, akosae jingae. Manake alopata ni ujanja wake, alokosa ni ujinga. Hakuna. Zamani alikuwa hawakubali mwalimu ataka ukitoka pale wewe umeelewa kila na hatukui chochote kwako wewe. Sasa wao wakisomesha bure na walikuwa hawasomeshi bure, Mungu akawatilia taufiki. Lakini wa leo kwanza ana mshahara, ana za tuition, na kisha ukifahamu shauri yako, usipofahamu. Pili, walikitusomesha masomo yenye maana. Sisi tumefundishwa kutukua kuni, sisi tumefundishwa kuteka maji kisimani, sisi tumefundishwa kushuka mashupatu, sisi tumefundishwa mpaka kusanya ziazi. Zote zile ni nini? Technical za kujua maisha. Yeo watu vijana hufundishwa kuna kamusi ya Kiswahili, mtungia bahari si msafiri, sijui mramba tope zile za kule, sijui asosikiza la mkuu vundika. Yani masomo lau ule kijana akimaliza yale aliyosoma hayanaweza, hawezi hata kutengeza ile kifuko cha barafu. Nyinyi mwayua leo kila tukiinuka mtu anazituzipia sema Wachina wamezidi. Mwayua kwa nini hawakuzidi? Hufundishwa kubuni. Wale wanafunzi kule hufundishwa kubuni. Yaani ye hana haja wewe una akili kiasi gani, lakini ye hana haja wewe uweze kubuni kitu gani. Sasa huyu akitoka henda katengeza hii. We, leo kuna saa hata hazina maina, kwa sababu mwenye kubuni ina lake haliui, lakini yeye ajua kutengeza saa na yeye atakitia kitu tu masokoni metengeza lakini hawa wetu wakitoka hata kwambia mimi kutengeza gazeti hawezi. Wewe anena kitu duni, kikoto. Unaona kile mwita kikoto hapo Mombasa, kibati. Kile kibati, wallahi wewe jana skuli amalize skuli mwambie nitengezee kibati hayui. Ya akhi. Kwa hiyo ni lazima tuangalie elimu ambazo kwamba zitaweza kuleta nini? Maslahi kwa jamii. Kumfundisha mtu uganga haifai. Sema mimi nitaka kusoma uganga wa kujiprotect. Tumetewa dua sisi. Kuna dua Mtume swalla sallam asema ukizisoma huwezi, haiwezekani. Angalia Khalid bin al-Walid aliambiwa, nyinyi Waislamu mwasema mtu akisema bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiun, hawezi kudhuriwa na kitu. Kuna hii sumu tunataka unwe. Hapo yuko yupambana na Rome. Mfalme wa Rome amemwita, nyinyi Waislamu si mtume wenu asema mwenye kusema bismillahi alladhi la yadhurru, kuna hii ni sumu, na hiyo sumu baba ukiinwa ni 3 second bas tosha, hutoboi. Khalid akamwambia naam, mtume wetu amesema kweli. Hakuna na maneno kweli. Sasa wewe hapo uambiwe haya, hii sumu tena umeoneshwa bwana, ona hii ya panya, hii ya kunguni, hii ya mende, tumezimix. Haya, piga bismillah la yadhur, wallahi ile glasi itakuanguka ndiani. Naja kwako, umenifahamu ha? Lakini Khalid bin Walid akasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul, akainwa akatoboa, akatoboa. Wale wakasema haiwezekani bwana, haiwezekani, mmekunwa mbele yenu, haiwezekani vipi? Wakasilimu. Lakini sisi tutakuwa twasema huku lakini mambo uganga, mambo kurogana bwana.
Haya, bismillah alladhi la yadhurru. Yani wewe unaenda kukosea budi, manake maneno huna nguvu tu. Inshallah Mungu uko. Min awwali alwahla, kuanzia mwanzo, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai. Watoka wewe wajua kwamba wewe umeshasema kitu ambacho kwamba mwenye kukisema la yadhurruhu shay'un fil ardi wala fis samaa. Lakini leo Waislamu wengi miskini tuna matatizo. Kwa hiyo haifai kumtopoa mtu kwa haramu. Utakuwa makosa ya madhambi umefanya kutumia uganga, kwa sababu unajua tatizo la uganga si kule kutibu, ni kule kuitakidi. Unajua uganga hufai kusema hakuna mganga utakayekwenda kukwambia nenda inshallah Mungu atakufanyia. Mganga hamtegemezei Mungu mambo. Itikadi ya uganga ni kinyume na itikadi ya kuamini kwa Mungu. Upo mganga aamini kile akifanyacho kwa nguvu ya uganga ndio kitafanya nini? Sijui mmenifahamu? Hakuna uganga, haitakiwi mganga kwambia inshallah inshallah mambo yatakuwa biidhnillah. Hakuna. Wewe tushamaliza hii, wewe acha wasiwasi. Hata wewe kumwambia sema inshallah, inshallah gani bwana? Hiyo kuisha, sisi tushamaliza dili. Sasa ndio ikawa ndio shirki, kwa sababu amemshirikisha uwezo wa Mungu na uwezo wa nini? Wa wale mizimu wanaotumia na marohani sijui anaotumia sijui na mandumba ndumba yake anaotumia, kwamba wafanya kazi same same, ndio ikawa uganga ni haramu. Naam, ngoja kule. Je, yafaa kumpa futari asokuwa Muislamu? Wewe niambia tu, yafaa kumpa chakula asokuwa? Kawaida futari upewa alofanya nini? Aliyefunga. Maanake lao kama una Muislamu hakufunga utampa futari? Muislamu lakini hakufunga utampa futari? Futari upewa alofanya nini? Ama kula hata asokuwa Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fi kulli kabidin ratbin ajr, kila ini ambalo kwamba lina uhai, hata ule jibwa ule ukimpa chakula utapata thawabu, madamu unajua si kila jibwa haifai kumlisha, si kila jibwa ambaye hatufai kumpa chakula ni lile jibwa ambalo huuma watu bila ya sababu. Lakini jibwa mwenyewe uko ndani ya boma, ukiingia hata kupiga meno, kosa la nani? Lako la jibwa, si umemwingilia kwake? Ule si jibwa mbaya, mimi nitampa sumu, utapata madhambi. Paka, ila wale fawasik. Kuna hayawani Mtume swalla sallam amesema hawa waitwa fawasik khams: alhudaa, ule kipanga, sijui ni wanaita eagle wengine, na panya, nyoka, nge kitumbo na ghurabu na abqa. Kuna makurabu wengine wana midomo mekundu, mahasidi hao. Lakini hawa wetu pia si haba. Hawa walioko Mombasa afadhali wale wetu wa zamani, wale wenye nini nyeupe ile, hawa yambo. Lakini hawa usiate dirisha wazi ukata na mkufa, yeye uona kipande cha nyama wakorofi. Lakini ufai kuwapa sumu. Ghurabun abqa, ana mdomo mwekundu. Huyu ndo mbaya huyu. Huyu ndo kurabu hatari. Sasa hawa nyama watano hawa ndo ufai kuwapa mai. Mimi nitakwenda kumpa nyoka mai. Baba, na usione kwenye sinema ukaona na wewe utakwenda kuyajaribu. Tulipokwenda India watu tuliona wale wamebeba zile zimandra. Unajua zile zimandra? Sisi kule kwetu zile zimandra utia mkate wa mofa, kumbe wao utia nyoka ndani. Umwambia bai, akufungulia ati mimi nitampiga zumari, kamwambia piga zumari uteze naye wewe. Baba akiniamulia akinigeukia kisha kaona hii mali nyingine hapa ha. Sasa kumpa soko Muislamu chakula, kumsaidia soko Muislamu yafaa, kumtibu soko Muislamu yafaa, kumpa kazi soko Muislamu yafaa, ila ikiwa yeye amejitolea kupinga Uislamu wazi wazi. Lakini mtu haingilii Uislamu, hatukukatazwa. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum wa lam yukhrijukum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mungu hajatukataza kuandika wafanyikazi wasiokuwa Waislamu, Kuwalisha wasokuwa haswa hii Ramadhani. Kuna watu wana wafanyikazi majumbani si Waislamu, kwambia sasa atakuwa hii mpe. Jamani, tuweni wa kweli, tuweni Kasimu, kula mtana Ramadhani ufaa au haifai? Una mgonjwa nyumbani, una mzee wako ni mgonjwa, akakwambia Kasimu, mpikia na mimi huyu, utampikia umpikii? Kwani si mtana Ramadhani? Jibu, mbona umpikia? Ameruhusiwa na kafiri ameruhusiwa tena. Akikwambia ma, hebu nipige na mimi ile futari yenu unipe kidogo, mpikie. Shenzi wewe utaka kula kisha nikupe na futari? Hakuna, utapiga sima. Pika kama ni tambi mwanzo mpakulie yeye. Si mgonjwa ameruhusiwa? Jamani, mimi nazungumza na nyinyi, mgonjwa afaa kula mtana wa Ramadhani afai? Na kafiri afaa? Yaani tuwape bario? Maanake kuna wengine miskini ulishaweza kula zayana tu kila siku, kwambia mara ajabu hii Ramadhani tumbo la nyuma. Si mume naye hula bario tu. Wewe umpiga bario zile lalayana ndo asubuhi mwandikiza nayo. Ya akhi, haifai bwana. Wewe kile ukipikacho mwanzo mpakulie yeye. Tena miskini wengine kinyume atatupikia na asile. Manini nyingine wakorofi. Yaani yeye utupikia sisi. Tamani mwambie atie subili kwa mbali. Yote ile apewa kupika hapa hapewi kile chakula akitie subili. Mbona utungu? Sukari za siku hizi madukani zina utungu. Yaani yeye apike mwanzo, mwambie mwanzo pakua wewe ule. Mama nyamu jakula. Wewe pia mwanangu mimi. Wewe kama sister yangu. Wallahi atasilimu wewe. Lakini wewe nyi mupike tambi za mapapayu, mupike katlesi, yeye mmemwandikiza unga wa jogoo na kipande cha papa. Haifai. Nyinyi mna nyama ya kukanga, yeye omena, haifai. Mukipika wapeni na wao. Mtume swalla sallam alielezea kuhusu wale watumwa ni uwalishe kile unachokula. Lakini mtana wa Ramadhani ni kwa anayefunga. Aso kwa Muislamu kwake kufunga si lazima. Tumeelewa vizuri hapa? Tumeelewa vizuri hapa? Majumbani wafanyikazi wasokuwa Waislamu wapewe chakula kile tunachokula sisi, tunachofuturu sisi. Umesikia bosi? Haya. Naam. Hapa suala ni kwamba sadaka saa 9 zimekwisha. Poleni wenye ambao na maswala. Nani alikuwa na swali? Haya. Saa zimekwisha. Saa 9 sisi tunataka tumemaliza. Jumamosi leo. Haya, sawa, Jumamosi leo. Twaketi nkupenda nkupumbaza saumu. Haya, haya, inshallah uende salama. Kuna vitu viwili vinavyotolewa. Kuna sadaka, kuna na nini? Zaka. Zaka hutoi. Na nikisema hutoi, yani hutoi kwa khiari yako. Watoa ni kwa lazima uliolazimishwa na nani? Mola wako. Na ajabu, subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angeweka zaka kama swala. Madamu wewe ni Muislamu lazima uswali kivyovyote. Manake kuswali utaswali hata kwa mato, si ndio? Na zaka utoe hata kama shilingi. Zaka mpaka uwe na uwezo. Angalia Kenya, sijui kuna sanara hapa, gramu 85, gramu 580 na gramu 500 ya fedha, gramu 588 ya fedha. Hiyo shilingi ngapi takriban? Haipungui kwenye 60,000, 80,000 kwa fedha. Nishati pesa zako ziwe zitafikia kiwango cha gramu ya pesa za fedha gramu 588, kisha zipitikiwe na mwaka, zote zile zisipungue. Kama ni 100,000 iwe 100,000 mwaka mzima, sawa, iwe uzidi manake mara wa 120,000, mara 110,000, lakini ile 100,000 haipungui. Ndio hapo utoe 2.5 ya 100,000. 2.5 ya 100,000 ni shilingi ngapi?
2000 kwenye 100,000. Hata traffic akikushika na 100,000 hataki 2500. Kweli urongo? Yaani traffic amekushika na makosa kisha wewe uishe 100,000 kwenye dashboard, atakubali mpe 2500? Ah? Atakwambia mzee, unajua hii faini yake hii faini yake ni 50,000. Kwa hiyo angalau basi mpe robo yake 50,000 ni ngapi? 50,000 gawanye mara 4. 12,500. Nyi hesabu mulipata Z, mimi nilipata A. Rahimu walipata ngapi? A. Angalia hata Mwenyezi Mungu amekuwekea yani nisba dhaili. Yani 2500 jamani kwenye 100,000 ni chache sana bwana. Kwa mwaka mzima yani wewe tulipe 2100. Unajua siku zote kuna watu haangalia alobakisha, huangalia alotoa. Sasa wewe ukiwa na milioni moja, milioni moja utatoa ngapi? 25,000. 25. Usiangalie kitokacho, angalia kilicho. Tatizo sio 25,000 hizo zitoa. Tena ukawa mkali, mtu akija, te usirudi tena hapa. Yaani wewe utoa chako. Hii haki ya Mungu. Walladhina hum ani zakati fa'ilun. Kisha Mwenyezi Mungu akasema katika walladhina hum haqqun ma'lum, asemaje ile aya? Wa fi amwalihim haqqun lisaili, yani kuna kutoa sadaka, kuna na kutoa zaka. Sasa zaka jamanini, zaka usitoe utakavyo. Mungu ashaweka namna ya kutoa, huna choice. Zaka huna choice. Zaka si msaada, zaka si msaada wa msaidia mtu. Zaka ni haki, ni jukumu lako wewe utoe atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka toa utakavyo. Sasa mtu amepewa zaka atoe. Je, afaa kuangalia kwenye familia yake? Afaa kuangalia wale walioko katika wanaostahiki. Mwenyezi Mungu ametuambia innama sadaqatu lilfuqara, ametaja watu saba. Watu saba hawa ndio wafaa kupewa zaka. Na huku kwetu si kawaida kuwapata watu wote saba, haswa haswa fa fi sabilillahi, wenye kupigana jihadi hakuna kwetu, hakuna. Basi tuwatafuta wewe walioko watosheze hawa, siwape walioko. Hii kutafuta riziki pia ni jihadi tosha, au si jihadi? Waangalie hawa. Pili, ikiwa ni zaka, ikiwa wewe watoa zaka, utaangalia al-ahwaj fal-ahwaj, wenye shida zaidi. Jamanini, katika zaka mayatima hawamo. Mungu ametaja, alimtaja yatima, usimtie. Wewe huna cha kuwasaidia mayatima ila zaka. Mimi juzi kuna mtu ameniuliza, ustadhi, wafaa kumpa babako zaka? Kamwambia huna adabu mno eh. Yaani umekosa cha kumpa babako mpaka zaka? Hana adabu mtu ambaye kwamba yeye atakumpa babake zaka au mamake zaka. Hana adabu. Na mimi nanena hana adabu. Yaani wewe umekosa cha kumpa babako mpaka zaka? Ungekuwa huna zaka wewe ungefanya nini? Kisha zaka humpi mtu. Yaani mimi ukinipa zaka hujanipa, kwa sababu zaka si haki. Muko hapa? Mimi ukinipa Khalid, wewe ukinipa nipa chako cha mfukoni, lakini ukinipa zaka hukunipa chako, umenipa cha nani? Haki zaka, zaka ni haki ya nani? Ya Mungu. Sinakupa zaka mara hukunipa, alonipa ni Mungu. Wewe kama kweli hela toa chako. Na kuna watu lao usingekuwa si zaka hawangetoa chao, na ina ile zaka hulia usiku mzima, kesho ziaga inna lillahi wa inna Yeye alikuwa ataka furaha, alhamdulillah, Mungu amenihifadhia mali yangu mpaka nimeweza kuyatolea zaka. Ni wangapi mali yao hutairika? Ni wangapi mali yao henda Henda tenge. Kwa hiyo zaka lazima tutekeleze vile atakavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatima usimtie kwenye zaka, hakutiwa. Mwekee fungu lake peke yake. Ni makosa unapotoa zaka ukawapa mayatima kama zaka. Naam? Hakuna wapo mayatima kama maskini. Kisha jamanini, si kila yatima maskini. Si kila yatima. Mtu ana kampuni, ana malori karibia 500, amekufa, wanawe mayatima maskini? Hoya, afadhali wanawe kushinda wanangu. Wana akaunti benki kila pembe. Yaani umaskini ni kitu mbali na uyatima. Umaskini ni kitu mbali na uyatima. Ule yatima alokusudiwa kule ni yatima kwa kuwa zamani ilikuwa hakuna mambo. Mimi leo mtu mtoto wake akisha kumwandikia akimtilia kwenye maakaunti, nani anaweza kwenda kumtukulia? Ule utakaye kumweka mnahitaji next of kin, sio? Next, maina mengine kuyatamka mpaka unwe mai. Next of kin, mke wako ni ndugu yake, yeye ndo atapewa. Sijui atuja mimi ndo baba wa kumlea, hukuandikwa hupewi. Lakini zamani walikidhulumiwa wale mayatima, ndo mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya, araita alladhi yukadhibu bidin. Unamjua anayesema hakuna dini? Mtu kwambia, unamjua anayekataa dini? Ambia yeye namjua yule ambaye haswali. Ambaye haswali hakatai dini. Yule ambaye hafungi. Mwenyezi Mungu anasema fadhalika alladhi yad'ul, anayemwacha yatima peke yake amekataa dini peke yake. Ukimkataa yatima, ukiacha kumsaidia yatima, wewe umeikataa dini. Lakini umeona tumehimizwa kwa sababu ni jambo la kujitolea. Angetajwa kwenye zaka haingekuwa na matatizo. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme anayekataa kumsaidia yatima huyo ameikataa dini? Kwa sababu hako kwenye zaka. Sasa wewe umepewa mali, umepewa sadaka, ukaja na hadithi Mtume swalla sallam asema ukianza anza kwa familia yako, kwa chako. Hichi si chako. Kile chako umeambiwa wewe una chako, usikisende kwa mwingine kabla hakijaenda kwa jamaa yako. Ni makosa wewe uwatononoe wengine na wakwako wewe wawalalisha njaa, ni makosa. Ibda biman taulu, Mtume swalla sallam asema anza nyumbani, lakini kwa chako. Umepewa cha watu kigawanye, si chako. Usiteke kujipamba kwa watu kwa kupitia mali ya watu. Tunataka tukuone umetoa chako. Wewe watupa CDF kisha wasema nimewasaidia. Kwani CDF yatoka kwa mfuko wako au babako? Si ni mali yetu? Usitufadhili kwa chetu, tufadhili kwa chako, kisha useme mimi nimewasaidia. Lakini wewe watupa chetu kisha watutolea. Tuko hapa. Tuko hapa. Umefahamu vizuri hapa? Naam. Kwa ufupi, Nabii Isa alipewa jina na nani? Musa.
Nabii Musa alipewa.
Ehe. Oh. Swala hapa, Nabii Allah Musa alipozaliwa, alizaliwa kile kipindi cha mafahali kutindwa, wanaume hutindwa. Hakubahatika kulelewa na mamake siku ile ile. Siku ile ile alipozaa mamake, siku ile ile akababaika, siku ile ile akamtia katika tabuti, akamtia katika tano, akampeleka topa baharini. Ya subhanallah. Yani Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikutakia zuri hukuwekeza pale mahala ambako ni hatari, akakwambia hapa wewe ndo pako pa kuokoka. Hela ungilika akilini mwa mtu akwambia bwana, na mtoto huyu nataka nimweke mahala safe, mwambie nenda Likoni ukamtupe pale. Baharini hutupwa kitu kiokoke au kizame. Tena Mungu akatumia uslubi wa aya faalqihi, hata si fadhauhu. Kwa hiyo angemwambia muweke. Unajua kuna kitu kieke na kitupe.
Kitupwacho, ukitupacho maana yake nini? Hukitaki. Ukiekacho, umwambie bwana, hela niekea hichi, hela nitupia hichi. Sawa sawa hiyo lugha. Mungu amwambia faalqihi fil yammi, tupe. Manake wewe kwako utakitupa, lakini kumbe umekitupa kwetu, na kikitupa kwetu kimehifadhika. Ukikitupa wewe hakitohifadhika, lakini ukitutupia sisi, sisi tutakihifadhi. Sasa je, huyu Musa alipewa jina la Musa na mamake au alipewa jina la Musa na alomlea huku? Alipewa jina na mamake. Na huyu Nabii Allah Musa asli hakuwahi kule, alikuwa akilala tu. Mwenyezi Mungu nakwambia, angalia, hakuna kitu kama kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia waharramna alayhi almaradhi'a, tukaharamisha matiti yote kawa hayamfai. Kila titi apewalo, unajua titi bubu, kila bubu apewalo halitaki, kila bubu apewalo halitaki. Sasa kuna anti yake ufanya kazi kule kwa Firauni, akamwambia mimi najua kuna mwanamke kule tauni, mashallah, mwanamke hata sijui matiti yake uyatia nini, watoto wote wampenda matiti yake, mtuletee. Akiletwa Musa akiekewa tu, akamwambia kweli huyo mwanamke kweli, kumbe mamake. Akamwambia bwana, we mama wafanya kazi gani? Mimi tarazaki kule, hakuna kutarazaki, utaketea hapa kazi yako kumnyonyesha huyo mtoto na tutakulipa. Subhanallah, subhanallah. Yani mama aka, si Mungu alimwambia inna raduhu waja tena si raduhu ilaika wajailuhu minal mursalin faradadnaka ila ummi faradadnahu ila kay taqarra. Ona, utulie tu usibabaike. Ah, huyu ndo lolo mtupa kwenye mto, ndo hoyo matezo we. Leo wamnyonyesha na pesa na chakula kule, miskini alikuwa mpaka aingie jikoni apike, huku yaletewa chakula. Hata mama, chakula gani kizuri cha kuleta maziwa? Nyama ngamia, pikie yeye. Mama, usiku unapenda chakula gani? Chipsi kuku, pikia yeye. Alikuwa kule walideni mtuzi kardha fanya matezo. Ya akhi wewe angalia, mtegemee Mungu. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu bwana. Mahala ilikuwa wewe ule dharubu amekujalia umlee mtoto wako na senti ulipwe na chakula kizuri zuri na mahala pa kulala pazuri. Nabii Allah Musa angekuwa mai ya kuchemshwa mpaka awekwe kuni hizo, lakini mengia nyumba la Firauni, washa mahita washa manini, raha mustarehe. Ya salam. Naam. Hukumu ya kutumia chombo cha fedha. Kutumia chombo cha fedha kama kulia au fedha kuvaa, kama mimi pete hii ya fedha hii. Tena watu mimi saa nyingine uniuliza, ustadhi, wewe hiyo pete umvaa kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume alivaa. Basi sijui tena kuna sababu gani. Mtume swalla sallam alikuwa hakosi kuvaa pete. Na Mtume alikuwa na pete, tena sikizeni vizuri hapa. Mtume alikuwa na pete zaidi ya moja, lakini alikuwa havai pete zaidi. Sijui mmefahamu hapa Kiswahili. Mimi naweza kuwa na kofia nyingi, lakini kwa moja nitaweka hapa, moja hapa, nitavaa kofia moja nikivua ita. Mtume aweza alikuwa na pete zaidi ya ngapi? Lakini havai pete zaidi ya, yani avaa hii akivua. Hata mimi utaniona siku nyingine nimevaa nyingine. Sivai kwa lengo lolote ila ni kwamba Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam akivaa na mimi navaa. Useme ganga sijui ya nini, haina lolote, haina chochote. Na hata nikisahau haina lolote, lakini inshallah sisahau. Senti fedha hizi. Sasa fedha mwanamume amehalalishiwa afaa kuvaa, lakini kwa sharti isifike kiwango kile tulilokisema gramu 580 na ngapi? Na 8 au 85. Manake ni takriban, inaweza kuzidi, inaweza kupungua. Aweza mwanamume kuvaa fedha lakini isifike ile fedha uzito wake gramu 585. Tumefahamu? Ikifika hapo ni haramu. Ama dhahabu moya kwa moya ni haramu. Dhahabu kuvaa mwanamume hata ikiwa kidogo. Na cha ajabu leo Kuna mikufu ya wanaume na mikufu ya wanawake, kuna zipuli za wanaume, kuna zipuli za wanawake, kuna pete za wanaume, kuna na pete za wanawake, kuna na mpaka za hapa za wanaume na kuna za wanawake. Bado sidiria za wanaume tu sasa zipo ha? Haya, ameniambia kweli LGBTQ. Wallahi akhi, wanaume wamekuwa utia hina. Nyinyi wanaume wamekuwa kwa hina. Wanaume upakwa hina ile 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 hina umuonao mpaka mke wako ukaliona kono lina mishipa tele, lakini limepakwa hina. Subhanallah, Mungu atusalim salama. Twenda kubaya. Kwa hiyo yafaa kutumia fedha, ila tu isizidi ile wezani. Kijiko cha fedha, lakini na wewe ya nini mambo zijiko za fedha na nini sijui na nini, kula za kawaida. Lakini waweza kijiko cha fedha, sinia ya fedha, umefahamu? Na masala ya mapambo ya majumbani, haya masala marefu amezungumzia wanazuoni, si mahala pake hapa. Naam.
Je,
Matifutari ndo atakuuliza ilopikwa. Ushawahi kuingia hoteli Aswani pale, umeingia hoteli Aswani uze Abdallah, hoteli yako apikao Muislamu, wewe kula tutakiani wewe. Uliza Muislamu si Muislamu kwa chakula si kizuri? Bo ha? Ehe. Suala uliza mnyama labda je watinda kuku Waislamu sio sawa hapo. Lakini alhamdulillah sisi Kenya huko haruhusiwi. Na unaja kuitia wasiwasi kwa sababu sharia yetu hairuhusu, hata kama mui si wa Kiislamu, lakini lazima wenye kutinda wawe ni Waislamu. Usijitie wasiwasi. Wengine wameitia wasiwasi mpaka samaki hata unaona Waislamu tulipozwa shere ati kuku kwenye box ameandikwa halal. Yani tena ameandikwa dhubiha bi tariqatin shar'iyya. Mpaka samaki pia wamekwenda kutuandikia ati samaki ametindwa kwa njia ya kisharia. Hata kumutinda. Akhi, utazana shere huko. Kwa hiyo wewe huna haja ya kuuliza, ila ukiwa umekwenda mahala jimboni jimboni au jijini jijini umeona watu la kuku mpaka miguu yao, uliza kuku zingine unaona kuku na kitoa chake wewe. Hukatwa pale wakati wa kula, ndio ile kikatwa katwa na kito paka kikaekwa kando. Huyu umesongonyolewa huyu. Lakini kawaida mahoteli ya kwetu hapa wapikao wengi ni Waislamu. Naam.
Naam, umefanya.
Mtu amemdhulumu basi saa 6:30, saa 9:30 basi, hata kama Jumapili. Umemdhulumu mtu, umemdhulumu mtu, wataka kutubia, utafanya iye? Mimi nitakuuliza wewe, kama yeye alokudhulumu ungemtafuta yeye? Wajua, usiseme kuna mtu anidai lakini sijui nitampata wapi. Mimi nikuulize, kuna mtu amdai ungemtafuta vipi? Wewe vice versa. Kuwa mkweli. Yaani wewe wadaiwa, sema mimi bwana kuna mtu anidai lakini hata sijui nitamtoa wapi. Mimi ningekuuliza kama ulikuwa kuna mtu wewe mdai, ningemtafuta kila mahala kwenye channel zote. Umeona? Wakati sisi tukimdai mtu hujua njia ya kwenda kufanya nini? Muko au muyapendi? Au na nyinyi chama pia? Mbona hamujibu? Wewe ikiwa wamdai mtu utamtafuta njia gani? Tena wamdai mtu na una uhakika ukimpata atafanya nini? Na una hakika tena wamdai mtu na una haja nazo, utamtafuta vipi? Hebu niambia kweli. Kwanza utakwenda mabasi yote, hujamuona fulani, wamjua fulani, mjue huyu, mjue huyu. Kama una picha utaibandika pale kwenye ile mabasi. Tena utaandika atakaye kumuona amwambie kuna mzigo wake umeokotwa mahala fulani, ili kusudi ajiletee mwenyewe. Kweli si kweli? Jibuni. Sasa na wewe wadaiwa na mtu, mtafute hivyo. Fanya advertisement kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye angula ile nyingine WhatsApp, kwenye TikTok. Weka kwenye TikTok. Jamanini, nina kipochi nimeokota kina na senti na kuna na picha ya fulani. Ule bwana akisikia atakuja haji. Akija mwambie bwana wewe sina chochote, wewe nidai shilingi 100 yako hii.
Kweli si kweli? Atajileta hajileti? Lakini ati kuna mtu andaimia lakini hata sijui nitamtoa wapi. Ungekuwa wewe mdai yeye ungemjua atamtoa wapi? Ha? I'dilu huwa aqrabu. Lakini sasa tujalie, umejaribu hukufanya nini? Tukua zile pesa, toa sadaka. Ya Rabbi, hizi pesa fulani anidai, mimi namtolea sadaka, thawabu zimwendee yeye, lakini kwa sharti, siku akitokea, bwana, senti zako hizi ulikuwa nidai shilingi 100 yako hii, sasa wewe umeshatoa sadaka, automatic kule itakuwa transfer. Si kuna ile yaitwa return to sender. Si ukituma M-Pesa makosa kureverse ile automatic, Mungu atakufanyia reverse, atakuletea wewe bana shilingi 100 yako hii, 100 yangu na kuna 100 nilitoa sadaka kwa ajili yake, au si babaike. Reverse to sender, Mungu atakuregeshea mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illa Allahul azimul halim.